Msichana mwenye umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa bila mikono wala miguu. Maisha yake yalikuwa magumu tangu kuzaliwa kwake. Baada ya kukua, alijikuta hivi. Ilikuwa ni ngumu kwake kuamini kama amezaliwa bila baadhi ya viungo. Alijiuliza ni kwa nini amezaliwa hivi, kwani aliweza kuona watoto wenzake wadogo akicheza na kukimbia na kurukaruka. Yeye pia alitamani kufanya hivyo, lakini kwa jinsi alivyo asingeweza kufanya kama wenzake. Hali hii ilimfanya ajisikie mpweke zaidi katika jamii na alianza kuhangaika sana na maisha. Lakini mwisho wa siku aliweza kuiona milango ya baraka kwake imefunguliwa, kwani kwa muda mrefu hakuweza kupiga hatua yoyote. Kusema kweli, kama mzazi hakuweza kuwa na furaha baada ya kujifungua mtoto mlemavu. Ilikuwa ngumu kuamini kwamba huyu alikuwa binti yake mwenyewe. Aliporudi nyumbani, alisikia sauti moyoni mwake ikimwambia kuwa japokuwa mtoto alikuwa mlemavu, lakini bado ni binti yake. Ilibidi kuzoea kuishi na kumlea mtoto wake ambaye ni mlemavu. Akaanza kumlea mtoto na ndipo alipotambua kwamba Maria ni zawadi kutoka kwa Mungu. Katika familia hii maisha yalikuwa ya kawaida hadi pale baba alipoamua kuwatelekeza. Sababu ya kuondoka kwa baba ni baada ya Maria kuwa na marafiki walemavu ambao muda mwingi alikuwa akikaa nao hapo nyumbani. Baba aliondoka bila kuaga na baadaye alikata mawasiliano na familia yake. Baba alikuwa ni fundi katika karakana fulani na walikuwa na maisha mazuri na pia waliishi katika nyumba nzuri. Lakini baada ya baba kuondoka, familia hii ilibidi wahame na kuja hapa, kwani hawakuwa na uwezo wa kulipa kodi ya nyumba kwa sababu mama hakuwa na kazi. Mama aliishi katika familia maskini ambayo hakuweza kumudu kulipa ada ya shule na ndiyo maana Maria hakupata nafasi ya kupata elimu. Hii ilikuwa ngumu kwake kupata kazi nzuri. Maria anasema kutokana na ulemavu huu ambapo hawezi kusogea na hana kiti cha magurudumu, ikapelekea kukosa elimu kwa sababu shule ziko mbali sana, na kingine kikubwa zaidi, mama alishindwa kulipa ada ya shule. Kwa kuwa Maria ana kiu ya kusoma, huwa anaomba kalamu na karatasi na kujaribu kuandika kwa kutumia huo mguu kama unavyomuona. Anasema kuwa alikuwa na ndoto ya kuwa mhasibu, na kwa kuwa hawezi kufanya chochote, uwezekano wa ndoto zake kutimia ni mdogo sana. Baadhi ya vijana na ndugu zake wa karibu huwa wanakuja nyumbani kumtembelea na kuongea naye, na pia huwa anafurahia jambo hilo kupita kiasi, kwa maana humfanya ajisikie anapendwa na pia inaongeza kujiamini kila siku. Mwanzoni wazazi walikuwa wakimfungia ndani, lakini baada ya wazazi kujua kuwa watoto wote ni sawa, walianza kumruhusu atoke nje na kucheza na watoto wenzake. Jeni ni rafiki wa Maria na mara nyingi huwa anamtembelea rafiki yake. Maria anatabasamu kila anapoona marafiki zake. Siku hizi haipiti siku bila Maria kukutana na kuzungumza na rafiki zake, na mazungumzo yao huwa ni ya furaha. Jeni anasema anashangazwa na jinsi Maria anavyotabasamu kila mara licha ya kuwa na ulemavu huo. Kwake hii ilimfundisha somo kubwa ambalo ni kujikubali, na hata tukipata matatizo tunapaswa kumshukuru Mungu na kuwa na amani moyoni. Mara nyingi anapofikiria kuhusu kuwa na familia yake, huwa inamjia maswali mengi sana kichwani na kujawa na wasiwasi, na kibaya zaidi hajatokea mwanaume yoyote kumwambia nakupenda. Anachojua Maria ni kwamba Mungu anampenda na kuumbwa hivi ni mpango wa Mungu, na bado kuna kusudi kubwa la yeye kuumbwa hivi. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.